Mwimbia kwamba maana yeye anastahili shangwe na vigelegele. Pigie Bwana Yesu vigelegele vizuri. Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Vigelegele kwa Yesu. Hey. Oh, shangwe, shangwe.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Nataka kuwaona mnamwekea Bwana Yesu shangwe nzuri na makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Imba shangwe. Imba shangwe. Imba shangwe. Imba shangwe. Imba shangwe. Sifu shangwe. Sifu shangwe. Imba shangwe. Imba shangwe. Imba shangwe. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Tembea, tembea ukimshukuru Mungu. Hey. Haya, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Oh, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Oh, bariki Yesu, bariki. Oh, bariki Yesu, bariki. Oh, bariki Yesu, bariki. Oh, bariki Yesu, bariki. Oh, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Oh, chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Oh, chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. So, hey. Oh, watu wote waseme amen. Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Oh, watu wote waseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Oh, na wamama waseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Oh, na wazee waseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Oh, wanakwaya semeni amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Oh, watu wote waseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, haleluya, Yesu
Asifiwe milele na milele. O Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita. Asante sana. O Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita. Barikiwe na Bwana. Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita. Makofi kwa Bwana Yesu. Hey. Tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu, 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 tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu, tembea. Tembea, tembea, tembea. Hey! Haya, mwisho mwisho. O Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita.
Mtu mwenye kujitajirisha kwa Mungu,
One who enriches himself with God,
utaona anasikia ni mdeni kwa Mungu saa yote.
you'll see that they are indebted to God at all times.
Amepata 100, anaona humo ndani kuna zaka humo.
They have got 100 shillings. They feel that there is some tithe in there, and there is thanksgiving in the same amount.
Tena humo ndani kuna shukurani. Amepata 200, anasikia ni mdeni kwa Mungu.
He has got 200 shillings. They feel they're indebted to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mdeni kwa Mungu anasikia.
He feels that they are indebted to God.
Saa yote anajisikia ni mdeni kwa Mungu.
They always feel indebted to God.
Roho ya kujitajirisha kwa Mungu.
A heart that enriches yourself to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitajirisha kwa Mungu.
Enriching in God.
Inajisikia saa yote mdeni.
You feel that you're indebted at all times.
Inapendeza kuhusika na kazi ya Mungu.
You want to engage in the works of God.
Ndio furaha yake.
That's your joy.
Mtu huyu hutamwona akipungukiwa.
You'll never see deficiencies in such a person.
Hajakuwa na biashara kubwa, ni ndogo, lakini utaona haififii.
They have not got a good business. It's a very small business, but it doesn't come down.
Hata wewe utaacha kujitajirisha kwa Mungu, ujaze stoko yako ndi.
You'll stop enriching yourself in God and fill your stocks so much.
Hata watu washangae, leo Bwana Rimba
And people are amazed and say, today, Rimba's shop is filled.
duka lake limejaa. Lakini katika kule kujaza duka lako hilo, umekataa sauti ya Mungu hapa na pale,
But filling your shop, you have denied the voice of God here and there.
umejaza ghala zako ili nafsi yako iokoke.
You have filled your barns so that your soul is saved.
Humo ndani hukuona umuhimu wa kutolea Mungu zaka wala shukurani
In your heart, you didn't feel the need of giving alms or thanksgiving or benefiting the weak.
wala kufaa mnyonge. Umekataa kujitajirisha kwa Bwana Yesu, kwa Mungu Baba aliye juu.
You have denied enriching yourself in God above.
Ndio kesho utaona mtu kama huyo amedidimia, vuu, hamtamuona tena.
That's why you'll see such a person tomorrow. They are now becoming bankrupt.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu mnyonge huyu utamwona yeye yuko pale pale tu,
So this week one, you'll see them just at the same point.
hajainuka kweli, lakini katika unyonge wake yuko pale pale.
They are not so much above, but in the same weakness, they are at the same point.
Maana kwa uchache wake anajitajirisha kwa Bwana Mungu.
Because in the little, they are enriching themselves in the Lord Jesus.
Anapofanikiwa ni 500 zake, humo ndani mna zaka natambua, mna kumshukuru Mungu humo ndani.
When they prosper, it's 500 shillings. There is tithe in there. There is thanksgiving in the same amount.
Haleluya.
Hallelujah.
Humo ndani mnakujua headquarter kuna wafanyakazi, wacha angaa robo kilo ya sukari nipeleke huko.
In the same amount, there is no in the headquarters. We have workers, so we can take even a quarter kg of sugar.
Huyu anajitajirisha kwa Mungu.
This one is enriching themselves with God.
Na hivyo kwa kufanya hivyo amekuwa rafiki wa Bwana Yesu.
And by doing that, they are friends of the Lord Jesus.
Kwa kufanya hivyo amekuwa rafiki wa Bwana Yesu.
By doing that, they are friends of the Lord Jesus.
Kwa kufanya hivyo amekuwa rafiki wa Bwana Yesu.
By doing that, they are friends of the Lord Jesus.
Utamuona haanguki,
You'll see them not going down.
haanguki, yuko pale.
They are just in the same point.
Na kesho utamuona anainuka.
And tomorrow, you'll see them coming up because they are not enemies of the Lord Jesus.
Maana si adui wa Kristo Yesu.